Mlazimisha. Inawezekana pia kulingana na nafasi ambayo anacheza inaonekana kuwa ni ngumu, lakini ni tumemlazimisha.
Kwa maana kwamba alikuwa Bocco alikuwa anaweza kuondoka Simba na kuna timu za daraja la katikati angeweza kwenda kupeleka uzoefu wake, au una maana yako ni ipi?
No, yani maana yangu ni kwamba pengine msimu huu kama angepata nafasi ya kucheza, ujue kilichotokea ni kwamba baada ya kuona kama vile mambo yanakuwa magumu na hiyo kustaafu kwa lazima imetokea, akaamua kwenda kwenye timu za vijana. Ila hali huko eneo la kushambulia la Simba ilikuwa linahitaji mtu wa aina yake.
Ndio.
Kwa mfano, una Paa Omar Jobe, una John Raphael Bocco, chagua.
Mimi
Yaani Bocco huyu huyu alivyo, una Paa Omar Jobe.
watachagua kwenye comment hapo.
Kwa hiyo mwisho wa picha Bocco alikuwa pengine alikuwa yupo kwenye nafasi nzuri ya kumaliza hata msimu na angemaliza na magoli pengine zaidi ya hao mawili si matatu alikuwa nayo.
Kwa kuwa unaamini kwamba Bocco alikuwa bora zaidi ya Jobe, si ndio maana yako?
Ndio uhalisia ulivyo, wewe umeonaje?
Wewe ndio mchambuzi, mimi nakusikiliza.
Ah, okay, sawa. Kwa mtazamo wangu mimi ilikuwa ni hivyo.
Kuna kitu sasa kinazungumzwa hapa kimekuwa kama ajenda ya taifa sasa. Kwenye hii miaka miwili mitatu tumekuwa na washambuliaji wazao wanaoingia na kutoka. Tunakumbuka wakati Waziri Junior anapanda na Mbawe alikuwa top scorer kule alipotokea, si ndio? Tukamwona Bajuji Mpole akashindana na Mayele mpaka mwisho, si ndio? Na sasa tunaye Clement Mzize akionekana umri na nafasi kwa timu anacheza ni kubwa, inatupa picha labda kuna future. Ukimtizama Clement Mzize unaona ni striker ambayo kama taifa tutamtegemea kwa upande wa wazao kwenye miaka 10 inayokuja, na anaweza kuvaa viatu vya John Bocco.
Kwanza kusema atavaa viatu vya John Raphael Bocco ni kumtwika mzigo mzito sana. Lakini kumuona kama sehemu ya tegemezi kwa taifa, hiyo ni ndoto ya kila Mtanzania, ikiwemo na mimi, ikiwemo na wewe, ikiwemo pia na waliokopo nyuma ya kamera. Kwa hiyo nadhani ni swala kumtengenezea mazingira mazuri zaidi ya Clement Mzize kuonekana kwamba ama awe katika nafasi ya kwamba yes, tunakutegemea. Mfano, sisi kwenye mpira wetu tuna changamoto ya makuzi, yani misingi ya kucheza mpira. Yaani leo hii ukiniambia Yanga walimpata pata vipi Clement Mzize, walimpata akiwa yuko vile vile. Changamoto tu ilikuwa ni umri wake pengine ni mdogo zaidi pengine kuliko tunavyomuona. Labda akakaa msimu mmoja si misimu miwili ndio tunamuona amepandishwa ligi kuu, ndio tunamuona akiwa kwenye hayo mazingira. Lakini alikuwa kuwa vipi Clement Mzize? Tuanze kuulizana hapa kuchimbua chimbuko lake. Na hao mastrika wengine wote walikuwa kuwa vipi? Ni wachache sana wanapata historia zao ambazo zilikuwa nzuri kwamba alikuwa kisijui Morogoro, sijui alikuwa sijui Azam FC ya watoto na baadhi ya timu zingine. Lakini walio wengi changamoto ni makuzi. Kwa hiyo kama hajapata misingi sahihi, kuna vitu lazima atakuwa anavikosa kwenye career yake. Kwa mfano wenzetu Ulaya, tuone mfano mzuri tu. Kylian Mbappe. Tunazungumza kijana mwenye miaka 25. Ni nahodha wa kikosi cha Ufaransa. Huyo amekomaa, ameshiba kwenye kila eneo. Kuanzia kujitambua yeye mwenyewe, kufahamu majukumu yake, lakini pia hadi kuhandle pressure ambayo inapatikana nje ya uwanja. Njoo kwa Clement Mzize. Ni raundi kadhaa zilizopita tu za ligi kuu za msimu uliomalizika, alikuwa anakosa nafasi za, yani anakosa nafasi za yeye kwenda kufunga. Kelele zikaanza jukwaani, anatukera, anafanya hivi, anafanya vile. Haikuwa inajenga, ilikuwa inabomoa, kwa sababu mwisho wa picha naye kocha anasema nasikia kelele zao, nasikia malalamiko yao. Sasa nitafanya nini? Sijui umeelewa mazingira. Kwa hiyo ni swala la kutengeneza mazingira kumfanya kuwa okay, sawa. Sasa tunakubebesha hii mizigo ya kuwa sehemu ya washambuliaji kwenye timu ya taifa na tuone akiwa katika mazingira mazuri zaidi.
Mwisho kabisa, naomba 11 wako kwenye msimu uliopita. Kikosi bora cha ulichokiona kwenye msimu uliopita, sababu ni mchambuzi, mambo unayaona mara kwa mara, na unaweza kutoa wachezaji 11 ambao unafikiri walikuwa bora kwa upande wako kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Imekuja ghafla lakini sijui ni wazawa ama
Wewe fanya mseto wa zao, wewe tu mimi sikuzuii.
sasa nikifanya mseto naweza ukaniua, lakini sawa.
Hapana, tuko
Mlinda mlango ni Ley Matampi kwa mujibu wa vigezo vinavyotokana pia na bodi ya ligi kwa maana ya clean sheet, ana clean sheet 10 na ngapi, 13 sio 10 na ngapi hapo anazo 15 Alafu Djigui Diarra ana clean sheet 14.
15.
Kwa hiyo Ley Matampi atasimama hapo, lakini upande wa kulia anacheza Yao Kouassi kwa upande wa Yanga, na upande wa kushoto anacheza Mohamed Hussein kwa upande wa anatokea Simba. Pale mabeki wa kati ndipo changamoto inapoanzia, kwa sababu unatamani kuweka kila mtu. Nitamweka Rami Kilawi wa Coastal Union, nitamweka pia Ibrahim Abdullah kwa upande wa Yanga. Najua unatamani, kuna kitu unatamani kukisikia.
Usinigombanishe bwana.
Aha.
Namba 6.
Hapo katikati hapo hakuna cha namba 6. Hapo ni kiungo wote waliofanya vizuri na ingia humo ndani.
Okay.
Akiwemo kwa sababu nikisema nipange kwenye kila nafasi natamani kuwepo. Kuna mabeki ambao walitakiwa kuwepo hapo pia hawajapata nafasi, kina Benjamin Tanimu wale walitakiwa kuwepo hapo, sio kina Mulumba, kina Dickson Job walitakiwa kuwepo hapo, lakini simesema 11. Kwa kwangu mimi, kwa kile ambacho nimekiona, hao hapo kwenye eneo la ulinzi wamefit vizuri, lakini eneo la kiungo atacheza Khalid Aucho ataingia hapo, lakini ataingia pia Max Nzengeli ataingia hapo, ataingia hapo pia kwa namna fulani.
Kanda kabisa.
Nani mwingine namwacha hapo ambaye amecheza vizuri sana la midfield kwa upande wa timu ndani pale Azam FC, Faisal Salum anacheza hapo, atacheza hapo Stefani Kiaziz atacheza hapo, nani mwingine nimemsahau?
Ushataja viungo wanne hapo.
Unaona ingia hapo kwani hata sawa, Aziz Ki atacheza hapo pia.
Khalid Aucho, Max Nzengeli na umtaja Faisal na Aziz Ki.
Yule wa Azam FC kijana hivi anakimbia kimbia sana, Kipre Lamin anaingia hapo.
Kipre. Hii timu ina mshambuliaji
Kwani top scorer wa msimu ni nani?
Sababu sisi 11 hapo.
Wameshatimia?
Unavyotaja hapo tayari bakisha mtu mmoja.
Ah, wameshatimia. Kama wametimia imetosha.
Abakisha mtu mmoja na bado mmoja. Hapa tupe mshambuliaji wa asili.
Sasa hapo
Sio mfungaji bora.
okay, yes, mshambuliaji anaingia hapo eh. Haya, Waziri magoli 14, sio?
Kwa Waziri Junior anafunga pale namba.
Waziri Junior Shentemba magoli 12.
Au sio?
Anafunga dimba.
Bwana, shukrani sana kwa mazungumzo haya.
Kocha sijamtaja.
Ah, kocha sawa, nipe kocha. Mtihani.
Bruno Ferri ama Dabo anaitwa yule wa Azam FC.
Ndo anaingia.
Anaingia.
Sio Gamondi.
Nidhamu kaka.
Sio Gamondi.
Ni hivi Azam wanatumia Bruno Ferri wanatumia Dabo.
Dabo. Asante.
Lakini Boko unampata kwenye hiyo trend kwamba atafunga magoli 12, 13, 15 mpaka anakuja kustaafu. Kwenye swala la kustaafu mimi nadhani tumemstaafisha John Raphael Bocco. Inawezekana ikawa ni ngumu kunielewa kusema tumemstaafisha kwa sababu ilikuwa ni kama vile atastaafu lini? Atastaafu, yani ilikuwa hivyo kwenye huo mtazamo. Ni kwa sababu tu ya kukosa ile rhythm ama ule mwendelezo. Tunasema unajua John Raphael Bocco alikuwa ni quality player, yani mchezaji wa daraja la juu. Kilichokuwa kimepotea ni form kutokana na majeraha ambayo alikuwa anayapata. Nadhani sisi pia tuna changamoto ya namna gani ambavyo tunawatibu pengine wachezaji wetu na hayo mazingira mengine kama ili aweze kurecover kurejea katika mazingira yale yale. Leo hii tunamuona Ronaldo kama ana tamaa, lakini sio tamaa. Kiuhalisia anastahili kuendelea kucheza. Kwa nini kama Ronaldo anacheza nani Bocco asicheze? Ni kwa sababu tu yupo Tanzania, ni kwa sababu tu tumemlazimisha aonekane kuwa amechoka, ni kwa sababu tu majeraha ambayo alikuwa yanamzonga, lakini majeraha alikuwa anayapata yalikuwa yamemfanya kweli aseme mimi kucheza mpira basi, au mazingira yamemlazimisha kuonekana kwa bwana wewe ni umechoka, gari la mkaa, pumzika. Kwa kwangu mimi nadhani ni kama vile tumemlazimisha. Inawezekana pia kulingana na nafasi ambayo anacheza inaonekana kuwa ni ngumu, lakini ni tumemlazimisha.
Kwa maana kwamba Bocco alikuwa anaweza kuondoka Simba na kuna timu za daraja la katikati angeweza kwenda kupeleka uzoefu wake, au una maana yako ni ipi?
No, yani maana yangu ni kwamba pengine msimu huu kama angepata nafasi ya kucheza, ujue kilichotokea ni kwamba baada ya kuona kama vile mambo yanakuwa magumu na hiyo kustaafu kwa lazima imetokea, akaamua kwenda kwenye timu za vijana. Ilhali huko eneo la kushambulia la Simba ilikuwa linahitaji mtu wa aina yake.
Ndio.
Kwa mfano, una Paa Omar Jobe, una John Raphael Bocco, chagua.
Mimi
Yaani Bocco huyu huyu alivyo, una Paa Omar Jobe.
watachagua kwenye comment hapo.
Kwa hiyo mwisho wa picha Bocco alikuwa pengine alikuwa yupo kwenye nafasi nzuri ya kumaliza kama msimu na angemaliza na magoli pengine zaidi ya hao mawili si matatu alikuwa nayo.
Kwa kuwa unaamini kwamba Bocco alikuwa bora zaidi ya Jobe, si ndio maana yako?
Ndio uhalisia ulivyo, wewe umeonaje?
Ah, wewe ndio mchambuzi, mimi nakusikiliza.
Ah, okay, sawa. Kwa mtazamo wangu mimi ilikuwa ni hivyo.
Kuna kitu sasa kinazungumzwa hapa kimekuwa kama ajenda ya taifa sasa. Kwenye hii miaka miwili mitatu tumekuwa na washambuliaji wazao wanaoingia na kutoka.